Unaona dalili kadhaa za hatari zinazoashiria mimba yako kuharibika. Unahitaji msaada wa kiroho wa haraka ili uweze kushinda jambo hilo. Nataka nikuombee. Haijalishi umekuwa na historia ya mimba kuharibika au haijalishi jambo hili lina nguvu kiasi gani kwenye maisha yako. Ikumbuke kwamba Mungu ndiye aliyekupatia mimba hiyo. Mungu ndiye anaweza kumlinda na kumtunza mtoto huyo. Ninaamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Naamini kwamba Mungu anaweza kukuokoa kwenye jambo hilo. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Naamini kwamba Mungu ndo anayetimiza hesabu ya mimba, hesabu ya siku, hesabu ya wiki, hesabu ya kila kitu, na yeye ataitimiza. Mtoto wako hataharibika. Hata kama umekuwa na historia hiyo, hata kama umewekwa kwenye chumba maalum au uangalizi maalum, kwa sababu mara nyingi mimba zako zimekuwa zikiharibika, Mungu anaweza kukulinda, Mungu anaweza kukutetea. Wanadamu na madaktari wao wanahangaika katika mwili. Ikumbuke kwamba kuharibika kwa mimba kuna mahusiano katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine ni pepo limetumwa lenye kazi yake ni kuharibu mimba, ni kula watoto walio tumboni, ni kuharibu matumbo ya kina mama wajawazito. Ninaamini Mungu ni msaada wako. Naamini Mungu atakusaidia. Mungu amenituma niombe na wewe. Hiyo roho chafu ambayo inaharibu mimba isiwe kwako wala isiwe kwa uzao wako, katika jina la Yesu. Amini, ondoa mawazo, ondoa mashaka, ondoa hofu, mwamini Mungu. Tunao madaktari wanaotusaidia katika mwili, lakini tunaye Mungu anayetusaidia katika roho. Basi wakati huu gusa tumbo lako, alafu utanisaidia kukiri maneno haya. Sema: Bwana Mungu, wewe ndio uliyenipatia mimba hii. Ninakushukuru. Mtoto wangu hataharibika. Mtoto wangu hatatoka. Atatoka kwa makusudi yako na wakati wako, wala si kwa mipango ya wanadamu. Mtoto wangu hataharibika katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka ulinzi wa malaika. Ninaweka ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila aliyetumwa kuharibu mimba yangu ashindwe kwa jina la Yesu. Kila aliyetumwa kumharibu mtoto wangu asifanyikiwe kwa jina la Yesu. Naweka ulinzi pande zote. Naweka ulinzi kwenye kuta zote za mimba katika jina la Yesu. Ninakataa taarifa mbaya. Ninakataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Ewe shetani, leo hii nimekata rufaa ya kiroho. Hutagusa mtoto wangu, hutaharibu mimba yangu katika jina la Yesu. Naweka ulinzi kwa mtoto wangu, naweka jeshi la malaika, naweka jeshi la moto, naweka ulinzi wa kiroho katika jina la Yesu. Nataka nikuombee sasa na nimwombee mtoto wako. Bwana Mungu, nakushukuru kwa sababu mara zote umekuwa mwaminifu kwetu, hata kwa mtu huyu ambaye ameinua imani yake, amegusa mtoto huyo, amegusa kiumbe kilicho ndani ya tumbo hilo. Baba, ninatamka uhai kwa mtoto, naweka ulinzi kwake. Ninakataa mtoto kuharibika. Nakataa hizo dalili zinazoonekana za viashiria za mimba kuharibika, iwe ni damu inatoka, iwe ni chochote kile, iwe ni maumivu yote nayapata, nayakausha, naondoa hiyo hatari ya mimba kuharibika, hiyo hatari ya mimba kuharibika. Haijalishi madaktari wamesema nini, uko Mungu unayeweza kubadilisha, uko Mungu unayeweza kufanya upya. Wewe ndio uliyemweka mtoto mahali hapo, nami namtunza kwa damu ya Yesu, nami namlinda kwa damu ya Yesu. Nabatilisha kila mipango ya giza, haitafanyikiwa kwa mama huyu, haitafanyikiwa kwa mtoto huyu. Naweka ulinzi, nabatilisha taarifa zote mbaya. Ewe kizazi kaa sawa, ewe mtoto kaa sawa, pokea uzima, pokea nguvu, pokea nguvu. Hatari yote inaonekana naikemea roho ya hofu na mawazo, toka, toka we pepo, toka. Hutakula mtoto huyu, hutakula chochote, hutaharibu chochote, hutakunywa damu hiyo. Moto kwa jina la Yesu. Ninalipua mipango yako, nalipua mawazo yako, nalipua njia zako, ziharibike kwa jina la Yesu. Achia tumbo hili, achia uzazi huu, achia mwanamke huyu kuanzia sasa. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Adui hutapata chochote, hutaharibu chochote. Ninakukemea, ninakukataza, shindwa kwa jina la Yesu. Haribiwa, pigwa upofu, hutaona chochote. Naweka ulinzi, naweka jeshi la moto, naweka jeshi la malaika pande zote. Mungu akutetee. Kila taarifa mbaya, kila ishara mbaya na inyeyusha na iondosha kwako. Pokea ulinzi, pokea amani, pokea nguvu, pokea ushindi. Mungu akusaidie. Ifike wakati wa kujifungua salama na ukajifungue kama wanawake wa Kiebrania. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema, akupe kibali, akuandalie mazingira sahihi ya kuweza kufikia hatima njema ya mtoto kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. Natabiri kupakata mtoto aliyekuwa bora, mtoto aliyetoka kwa Mungu, mtoto wa ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usiogope mama.
Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Mungu ni mzuri katika maisha yako. Unatamani kuwasiliana nami zaidi kwa msaada wa kiroho? Tafadhali wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unasikia amani na msukumo ndani ya moyo kuachilia sadaka yako kwa ajili ya mtoto wako aliye tumboni au kwa ajili ya maombi, basi unaweza kuiachilia kwa namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Iko namba ya Airtel Money na namba ya M-Pesa. Majina atatoka Godwin Ndelwa, Godwin Ndelwa au Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki, akutendee mema. Mungu akutendee mema na akupe wepesi katika kila jambo. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.